Kwanza tumshukuru Mungu, sidhani kama hicho unachokisema ni sahihi. Performance sio kama ile uliyozoea JKU, lakini mimi imani yangu ndio JKU ambayo ilikuwa imecheza, lakini sisi tukitoka nyumbani huwa tunamuomba Mungu tutoke na ushindi, lakini pili tunamuomba Mungu tutoke na afya njema. Alhamdulillah tumepata moja, tumekosa ushindi, lakini nadhani ziko siku mbaya kazini. Leo ni miongoni mwa siku mbaya kazini. Mpaka dakika ya 70 hakuna, kama ulikuwa uwanjani ulikuwa unaamini tunaweza tukarejesha goal. Mpira ni mchezo wa makosa, makosa ambayo tumeyafanya masenta beki wa kwangu ndio ambao wametuharimu na wenzetu wameotea makosa hayo, lakini mimi kwangu sikuwa na hofu kwenye hichi. KVZ ni miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana kwenye benchi lao, assistant coach, head coach. Kwangu mimi ni brother wale, kwa hiyo si hofu kuwa nimepiga makofi na brother, lakini ukikosea njia ni sehemu ya kujua njia. Sisi JKU tumekosea njia, tutajua njia namna mechi nyingine hatuji hivi, na tumeona KVZ wanapocheza. Next time tutakuja na heshima zaidi ambavyo leo wametuwazidi.
Muba mchezaji muhimu kwenye kikosi chako leo amekosekana, unadhani ni sababu ambayo imechangia kupoteza mchezo?
Hapana, hata kidogo. Muba sio wachezaji wote muhimu, lakini hauna umuhimu wa kuwa bahati nzuri katika eneo ambalo sisi tuko vizuri kwenye eneo la ulinzi. Kwa hiyo Muba sio athari ya kufungwa mechi. Tumefungwa mechi kwa sababu football is a game of mistake. Mimi naamini kama tunahesabu ball position, sisi ndio tumemiliki mpira kuliko KVZ, lakini dhambi ambazo tulifanya, na huwa nawaambia wachezaji wangu siku zote, pale ambapo tuna mpira ndio wakati hatari kufungwa, na ndio ambacho kilitokea. Kwa hiyo sidhani kama Muba ni athari ambayo ilisababisha tufungwe.
Mwalimu, umeshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba, una lolote la kuzungumzia kwenye hili?
Mimi niwashukuru wadau waliona kwamba mimi ninastahili kufukua hivyo, na waendelee kutupambania kwa kweli.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ushindani. Tumefanya mistake na wenzetu ndio walivyozitumia. Kwao ni katika hali ya mchezo.
Kinyonge sana, mmepoteza goli 3-0, labda shida ilikuwa wapi?
Ni kweli, shida ni sisi wenyewe tu tuseme. Wametuzidi kiupande fulani, makosa sisi tuliofanya wao wameyatumia kupata matokeo. Hivyo
Mpango wa ubingwa unauona bado upo kwa JKU ama mechi hii imetoa hatima gani?
Mpango ubingwa uko pale pale. Mpango ubingwa uko pale pale kwa sababu hakuna sehemu ambayo unaenda usikosee. Lazima ukosee ili upate kujifunza.
Mwambie neno lolote mashabiki wa JKU ambao wamejitokeza kwa wingi usiku wa leo.
Wasijisikie vibaya, ni hali ya mchezo. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasijisikie vinyonge, hata sisi tunajisikia unyonge kama wachezaji, lakini wasikate tamaa kuja uwanjani kutuangalia wachezaji wao na kutupa morali nzuri.